Tunapitia katika mandhari ya kijani kibichi tunapoingia Nakuru. Hapa tunapata mashine ambayo inabadilisha simulizi katika kushughulikia taka. Suluhisho la Nderitu la kushughulikia tatizo la utupaji taka katika pipa linalotumia nishati ya jua.
Yeah.
Ametumia teknolojia ya akili mnemba kuleta mabadiliko katika kushughulikia taka.
It use an IR system to sense. Ukiweka mkono, for example, for instance here, you can see ukiweka mkono at a distance inajifungua, alafu ukitoa inajifunga.
Kulingana na halmashauri ya kitaifa ya utunzi wa mazingira NEMA, miji mikubwa nchini Kenya inazalisha takriban tani 6,000 za taka kila siku, ambapo sehemu kubwa ya taka hizo haikusanywi. Lakini si hivyo tu, Nderitu pia anashughulikia mkoba mahiri unaojumuisha uwezo wa kusikiliza sauti ili kusaidia watu walio na ulemavu. Mkoba huu huwasiliana na watu wasio na uwezo wa kusikia kupitia mitetemo kwenye simu za rununu na huwaonyesha wale walio na tatizo la kutoona kwa kutumia vitu vinavyowafanya wahisi na kuimarisha usalama.
This bag is connected to the phone. So ukipata alert kwa simu yako inakwambia there is something behind you. So utaingia uangalie ni nini hiyo iko behind you. Ukiingia utaangalia kama ni gari ama ni nini iko behind you.
Nderitu anasisitiza athari mbili za ubunifu wake: kuhusisha taka za kielektroniki kwa usalama wa mazingira na kuhimiza utupaji taka kwa njia isiyoathiri mazingira. Uvumbuzi wake uliotengenezwa kwa vifaa vya kielektroniki vilivyotupwa unashughulikia masuala muhimu na uchafuzi wa mazingira kutokana na taka za plastiki.
Nilikuja na idea nikaona kuna vitu ambavyo zinadampiwa na za electronics. Unapata mtu radio yake imekuwa used, imekuwa old, anaenda anaichukua na idump pale kwa dustbin. So mi huwa naenda nachukua zote hizo vitu zenye zimedampiwa, naangalia zile ambazo zinaweza nisaidia, kwa si zote zimeharibika.
Pipa hilo linalotumia nishati ya jua limeundwa kwa ajili ya serikali za kaunti, shule, maeneo ya mapumziko kwa umma, viwanja vya ndege na maeneo mbalimbali ya umma. Pipa hilo lina uwezo wa kutambua iwapo mtu anataka kutupa taka.
Tulipata mingi zenye ziko kwa soko saa hizi ni zile za kukanyanga. Ukikanyanga ndio inafunguka. Assume hiyo mtu ako kwa wheelchair hana mguu, so atafanya aje?
Nderitu anasema alikumbana na changamoto katika kubuni kifaa hicho na vilevile kuweka hati miliki kwa ubunifu wake. Anasema licha ya vikwazo hivyo hakutaka tamaa katika safari yake ya kutunza mazingira na kutoa mchango utakaosaidia jamii.
In 2030 teknolojia yetu itakuwa imefika hapa. Mi ningependa sana niwe mmoja wa wale ambao watafanya hiyo teknolojia ifike hapa. Any kind of support ambayo president unaweza nisaidia nayo, any kind of support I will totally appreciate.
Tusonge naye kidogo.